Na moja ya kitu ambacho hamtambui, hata hizi hoteli ambazo zinatumia
Eh.
Mm.
fukwe za bahari tunazichaji.
Yeah. Ah, okay.
Okay.
Ye, wanatumia. Ndio maana kuna hoteli nyingine ukienda hasa nyakati za weekend
Eh.
Eh.
wanakulipisha kiingilio.
Eh, yeah, ni kweli.
Wanakulipisha kwa sababu gani? Tayari tunawachaji
Mm.
matumizi ya ule ufukwe wa mbele yake.
Okay.
Na wakati mwingine kwenye zile hoteli tunafuata zile fukwe.
Eh.
Yes.
Eh.
Sasa kwenye upande wa matumizi,
Yeah.
mimi naamini, mimi kama mfanyabiashara naamini bado hatujazitumia fukwe zetu vizuri, lakini tuna plan.
Yeah. Vizuri sana.
Kwa mfano, tuna plan ambayo itakuja, tunataka kuitumia ufukwe wa Coco Beach vizuri.
Mm.
Tuna ufukwe wa Ununio.
Okay.
Ununio, it's one of the best beach we have,
Sure.
Okay.
kuanzia huku White Sand mpaka kule Ununio, na tuna wafanyabiashara ambao tumeshawakodisha
Eh. Yeah.
Mm.
kwenye hizi fukwe. Ukienda Ununio pale weekend, watalii wa ndani, tuna watu wanatoka Mbagala, wanatoka wapi, wanakuja kwa ajili ya kupiga picha za harusi, kufanya biashara zao na kuenjoy, wanakuja Kunduchi.
Okay.
Wako wengi sana.
Mm.
Ukiangalia kwa mfano katika sehemu ambazo zenye public interest gate ambao unalipia, ni kata yangu ya Kunduchi.
Eh.
Kwenye
Mm.
Okay.
ufukwe wa Ununio ule uingii tu na gari, unaanza kutoa mapato yetu kwanza.
Eh. Ah, okay.
Yes, unaanza kutoa mapato yetu. Lakini hata pale Coco Beach wale wafanyabiashara wa mihogo wanalipa kodi,
Eh.
Okay, na wako na tozo wanalipa.
wanalipa tozo. Lakini umeona tuliondoa vile vibanda banda vile vya makuti na nini, ilikuwa inatuaibisha sana.
Eh.
Mm.
Eh.
Japo hata sasa hivi hatujaridhika, havifanani na Kinondoni.
Bado havifanani na Kinondoni. Mm.
Tunataka tushindane na Miami,
Mm.
Okay.
tushindane na Seychelles, tushindane sijui na visiwa vya wapi.
Eh.
Huko ndiko tunakotaka kwenda. Kwa hiyo at least tulipata kwa kuanzia, na tuna
Yeah.
Eh.
mapato tunayowapata pale. Ukienda ukipaki unajenga shule
Unalipa tozo. Eh.
Eh.
za Kinondoni, ukienda ukila miogo ujue unajenga pia na zahanati zetu,
Mm.
Safi.
ukienda ukipaki ujue barabara zetu pia zinajengwa. Kwa hiyo tuko huko, tuko katika kuhakikisha tunaboresha hizi bichi na zinakuwa ni sehemu ya mapato.
Mm.
Ndio maana nimesema tuki